Wanasema mimi nimesema nilikuwa mwimbaji, tukaona mtu anapiga solo. Usukumani huwezi ukaimba bila solo hiyo. Yaani bila gitaa. Hawaamini kwamba tunaabudu na kwaya leo bila kugusa nyuzi na mpingo. Na kwa hiyo tukawa na mtu anayegusa nyuzi na mpingo. Akipiga unaona nywele zinasimama hivi. Na bila yeye hamwedi. Kumbe pole pole akatukuka. Siku moja tumejiandaa kwenda kwenye mkutano wa publishing. Tuko kwenye railway station. Na tumehimizana kila mmoja aenda akafanye kazi fulani fulani awe na nauli ya kwenda. Huyu bingwa wa gitaa akaja akasema, akaja kwangu, nilikuwa mwenyekiti. Mwenyekiti, una habari eh? Sina nauli mimi. Miezi mitatu wote tumetumana bwana tukafanye kazi, wewe una nauli, tufanyeje sisi? Alafu kunionyesha hana matata, akasema hakuna shida. Maana sasa sisi kupata nauli ninyi muende tu. Sasa nitafanyaje mimi? Na anajua kabisa hatuwezi kwenda bila yeye. Tunawezaje kuimba kama walivyoimba hapa kwa mdomo tu bila gitaa sisi? Hatuwezi. Nikaita kamati, wale viongozi wa juu juu hapa, njooni jamani, kuna mgogoro. Mgogoro gani? Mpiga soro hana nauli. Sasa tufanyaje? Akamuita, naye hana ugomvi, anasema jamani, nimejitahidi sikupata. Mimi naweza kurudia hapa tu kama mnaenda. Ilibidi tuchange kwaya nzima. Maana hatuna namna. Tuachangia mtu mmoja ambaye ametukuka.